Katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yupo sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni sahaba mashuhuri sana, ni sahaba aliyemganda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaja jopo la masahaba wakubwa huwezi kumsahau Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Ni mdogo umri ukimlinganisha na masahaba wengine, lakini ni mkubwa ilmu, ni mkubwa uchamungu, ni mkubwa kwa mapenzi na kujaribu kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu amezaliwa mwaka wa 10 kabla hijrati Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mwaka wa 10 kabla ya Mtume kuhamia Madina, yeye anazaliwa. Ameslimu akiwa kabla hajaingia balighe. Ameanza kushiriki katika vita akiwa na umri wa miaka 15. Tena mwenyewe alikuwa anahitaji kushiriki vita akiwa na umri wa miaka 13. Waislamu wanataka kupigana vita vya Badri. Abdullah ibn Umar anamuomba Mtume, na mimi nataka nishiriki. Mtume anamwambia bado umri wako mdogo, subiri. Mwaka uliofuata Ghazwatu Uhudi, anamuomba tena Mtume, nami ninataka kushiriki, ana miaka 14. Mtume anamwambia bado umri wako mdogo. Mwaka unaofuata Ghazwatul Khandaq, ana miaka 15. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamruhusu ashiriki katika vita hivyo. Ni sahaba kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi zilizopokelewa kutoka kwa sahaba huyu 2630. Leo tutaisoma hadithi moja ikiwa ni mfano wa mafanikio katika kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.